Mradi huu ulikuja kutokana na chimbuko la mradi huu ni kwamba ulikuwa katika kutekeleza ahadi za ilani ya chama CCM, lakini vile vile kupitia maagizo au ahadi za Mheshimiwa Rais kwa kipindi cha uchaguzi mkuu wa mwaka 2020. Aidha vile vile barabara hii ilikuwa ni barabara ya Upenja Kibumbwi, ilikuwa vile vile ni miongoni mwa agizo alilokuja kulitoa Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais alipotembelea baada ya kuwa na changamoto ya miundombinu ya barabara ambayo ilikuwa inaelekea maeneo ya Kibumbwi. Katika kijiji cha Kibumbwi hapo kulikuwa na changamoto ya skuli, lakini vile vile kulikuwa na changamoto ya shule nini hospitali, lakini vile vile kuna wakulima ambao wanafanya huduma zao za kilimo huko walikuwa wanapata tabu kutoa mazao yao kuleta maeneo ya ambao ni ya biashara. Lakini vile vile barabara hii ilikuja kuzinduliwa rasmi katika sherehe alizokuja kufanya Mheshimiwa Rais mwaka 2021 Julai kwa kuzindua rasmi ujenzi wa huduma za jamii ikiwemo barabara, shule pamoja na hospitali, ambayo kwa sasa hivi lengo lilikuwa ni kuondolea adha wananchi ambao wako huku, na si haba alhamdulillah, kwa sasa mpaka sasa tumefikia hatua ya kuweka lami na tumehami kufikia hatua hii ili kuwahi kipindi cha mvua ambacho kinakuja mbele yetu, ili kuondolea adha wananchi kuja kupita wakati wa kipindi cha mvua. Lakini vile vile barabara hii haijakamilika rasmi, bado kuna tabaka moja ambayo tunatarajia hivi karibuni na lenyewe tutaliweka, ambalo litakuja kuifanya barabara ionekane ile ya lami kabisa ambayo inapitika kwa urahisi, na lengo la tabaka hilo ni kuondoa ile adha ya maji kuingia kwenye tabaka za chini ambayo inapelekea kuathiri barabara nzima.
Tunashukuru Sihaba. Sihaba tangu tumepotengezewa hii tunahanduliza. Na tunazidi kuhanduliza hela tuletewe mpaka na kipando cha kwendea mpaka barabarani. Maana ndo ingali tatizo navyo. Lakini barabara sihaba tushatengezewa, sihaba wametuletea mambo mazuri, sihaba tushafaidika, sihaba. Na tuzidi kufaidika
Kufarijika na barabara, kusema ukweli tumefurahi, maana Mheshimiwa Rais alituahidi vitu vingi, ikiwemo ya mwaza umeme, ikiwemo huduma ya maji, ikiwemo huduma ya barabara na hospitali na skuli. Ila barabara kwa nini ya hospitali kwa bahati nzuri imewekwa hapo katika barabara kuu kuelekea Kiwengwa. Kwa hiyo tunashukuru Mheshimiwa Rais kwa kutufanyia wepesi kuhusu kimiundombinu na mambo mengine. Tumefarijika sana wananchi wa Kibumbwi. Hali zamani kusema ukweli, yani mgonjwa huku tunamtia begani, tunampeleka barabara kuu kwa kitanda. Yani barabara haipitiki kabisa. Kutokana na sasa alhamdulillah, nashukuru Mungu. Hali zamani ilikuwa mbaya kweli kweli, kapata mgonjwa, kapata mamzazi, tunabeba kwenye kitanda, tunapeleka barabara kuu.
kwa huku. Na hivi sasa alhamdulillah ilikuwa inaitwa Kibumbwi msituni Makimani. Hela hivi sasa tunaona tuko mjini na tuzidi tuwe mjini.